Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Tusome katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 33 mstari wa kwanza. Nazungumza juu ya mwanzo wa roho ya uharibifu. Mwanzo wa roho ya uharibifu. Soma mstari wa kwanza sura 33 kitabu cha Isaya. Tuanze.
Ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendwa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe.
Haleluya. Ole wako uharibuye wala hukuharibiwa, utendaye kwa hila wala hukutendwa hila. Utakapokwisha kuharibu watakuharibu wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila utatendwa hila wewe. Tuko pamoja? Mwanzo wa roho ya uharibifu. Jaribu kunisikiliza kwa makini. Uharibifu maana yake, bila shaka neno linajitosheleza, ila uharibifu maana yake ni kuharibikiwa mambo, sawa, ya maisha, ya biashara, kuharibika kwa mipango yako, mambo ufanyayo kutokufikia lengo kuharibika. Kila uharibifu una sababu yake. Sasa mwanzo wa roho hii ya uharibifu huwa lazima mtu huyu aliharibu, mtu huyu alitenda kwa hila. Kila anayeharibu, Biblia inasema ukishamaliza kuharibu, unajua leo utaweza kuwa una kilio sana katika maisha yako, una huzuni sana katika maisha yako kwa sababu ya mambo yalivyo au mambo yaliyopo au mambo yanayokupata. Lakini je, unakumbuka? Unakumbuka wewe ulifanya nini? Kwa sababu haya yanayotokea maishani mwako, unalipwa yale uliyofanya, unalipwa vile ulivyokuwa. Walioharibu leo wanaharibiwa. Uharibifu hautakuja mapema. Unaweza ukaharibu leo na ukaenda mpaka ukasahau kabisa, halafu likaja kukupata huko mbele ya maisha yako. Tuko pamoja? Utaharibu. Mashaka yetu tunayopata tulitoka nayo huko mbali, lakini wengine ni karibu, kwa sababu waliharibu tena hata juzi, hata mwaka uliopita waliharibu tena. Tulitenda ila kule mwanzo, lakini hata kama jana ulitenda tena ila, unangoja kutendwa tena ila, kwa sababu ukishafanya na utafanyiwa. Tuko pamoja? Yale uliyofanya, si ulifanya kwa hila, eh? Hila maana yake ni ujanja tu kuzunguka watu, sio kuzunguka babako, kuzunguka mamako, sawa? Tuko pamoja? Chochote ulichokifanya kwa hila ndicho kitakachotokea maishani mwako. Huu uharibifu ulioko katika maisha yako, mbona huwezi kujiuliza? Kila mnachopata kinaharibika. Kila mnachopata kinaharibika. Kila mnachojaribu kinaharibika. Kila mnachogusa wewe kinaharibika. Mradi tu kimefika mkononi mwako kitaharibika. Yaani hakuna kitu.
Hata saa hii. Una elimu iliyoharibikiwa hata saa hii. Sasa ni utulie, kwa sababu haitakusaidia hata kama ungebabaika, kwa sababu uharibifu utamfuata mtu aliyeharibu. Wewe uliharibu kitu gani? Ni kitu gani uliharibu? Uliharibu mali za babako, na mali za babako ni nyingi, mpaka wewe mwenyewe ni mali za babako na mamako. Kama uliharibu leo utaharibiwa. Ulitoka ukaenda kufanya zinaa, umeharibu mali ya babako na mamako. Kwa hiyo leo usishangae ukiona ndoa yako nayo inaharibiwa. Kama utashtuka haraka na kufanya matengenezo ya kina kama huyu mama, vile alivyosema, sijui kama wewe nimemwelewa. Nikaomba huyo Mungu, nikaomba huyo Mungu, nikaomba huyo Mungu, nikaomba huyo Mungu. Mimi sijui kama mmeelewa. Kupona alikopona yeye si rahisi, ni kwa mtu kweli anayeomba Mungu kweli kweli. Kwa sababu kama alikuwa na magonjwa ya kufa akapona, ilikuwaje akapona yeye mama? Sababu mume wake alikufa magonjwa mabaya. Ya sasa kama huta mtafuta Mungu kwa bidii, kutoka katika mambo haya ni vigumu sana. Watu walegevu hawataweza. Watu walegevu kusadiki, walegevu kuamini, walegevu kutubu, hata hawataweza kuescape hukumu. Uharibifu uliofanya ni kiasi gani? Ninaomba ninapozungumza pia uwe na bidii ya kunisikiliza, sawa? Uwe na bidii, alafu ukinisikiliza usiangalie mwingine, jiangalie wewe peke yako. Jiangalie wewe peke yako. Usihusike na maisha ya mtu mwingine, hayakuhusu. Husika na ya kwako. Uliharibu nini? Uliharibu mali za babako. Unafikiri wewe kijana una ruhusa ya kwenda zinaa? Najua vijana wanafikiri labda wao wana ruhusa ya kwenda zinaa. Huna ruhusa. Ukienda zinaa umeharibu mali za baba yako na mama yako. Na kwa sababu umeharibu, siku zote za maisha yako utaona uharibifu. Utaona uharibifu. Ulitenda kwa hila, uliwazunguka hivi wazazi wako, uharibifu utakuwa katika mikono yako. Hamna kitu utakachoshika kiwe salama. Hasa tena unapokuja kwa Mungu ndio umekosea. Kwa sababu unapofika kwa Mungu ndio hukumu inakuja juu yako. Tuko pamoja? Ukiwa kwenye mataifa afadhali. Lakini unapokuja kwa Mungu sasa, dhambi zako zinakuwa sasa ziko juani sasa. Ndio zinakumbukwa sasa. Ndio wengine wanasema kwa nini tukiokoka tunapata matatizo zaidi? Dhambi zako zinakuwa hadharani sasa. Kama hutakuwa na bidii unaangamia. Ole wako unayeharibu wala hukuharibiwa, unayetenda kwa hila wala hukutendwa hila. Lakini ukishamaliza kutenda hila, ukishamaliza kuharibu, watakuharibu wewe. Na ukishamaliza kutenda kwa hila, utatendwa hila wewe. Kwa hiyo yanayotokea katika maisha yetu ni mambo yale tuliyofanya. Usishangae sana yaliyoko katika maisha yako. Na mimi sishangae sana yaliyoko katika maisha yako. Kazi yangu ni kunyenyekea. Amen. Kwa sababu najaribu kuangalia uharibifu wangu ulikuwa kiasi gani. Niliharibu kiwango gani?
Kile kiwango chako. Tuko pamoja? Kiwango cha uharibifu wako ndicho kitakachokuwa juu yako. Kama uliharibu heshima ya mzazi wako, na heshima yako itaharibiwa. Sawa? Yaani ni vitu vya kawaida kabisa. Usishangae yale yaliyoko katika maisha yako. Na kama unaendelea na uharibifu mpaka hapa nuruni, basi pole, kwa sababu uharibifu unaofanyika nuruni hapa unalipwa mara saba. Ndio maana unatakiwa uwe na tahadhari sana, usije ukatenda tena uharibifu ukiwa mbele za Mungu hapa. Tuko pamoja? Usitende tena. Kama ulitenda na sasa unaharibiwa, endelea kulilia toba. Haleluya. Sababu vilivyo katika maisha lazima ni kwa sababu ya roho iliyokutangulia, kwa sababu ndio iliyofanya kazi katika maisha yako, roho ya kuharibu. Na kila mmoja anajua jinsi alivyoharibu mali za baba yake. Na ni mali gani unajua mwenyewe. Wengine waliharibu pesa kabisa za wazazi wao. Leo wanataka pesa, upate wapi? Upate pesa wapi? Nani akupe? Mharibifu wewe, uliharibu pesa za wazazi wako. Ulipelekwa shule au ulidanganya wazazi wako, mimi nimetumwa kitu fulani na kitu fulani, kumbe ni uongo, ni kwa sababu ya mambo yako, ukapewa pesa kaenda kuziharibu. Leo pesa zitakuwa zoezi kwako ndugu yangu. Pesa itakuwa zoezi. Hasa hizi za baraka za Mungu zitakuwa ni ngumu sana katika maisha. Mwana aliyeharibu chochote cha wazazi wake. Kuna wengine waliharibu vyombo, vifaa vya wazazi wao. Uliharibu vifaa vya wazazi wako, basi utashika vifaa katika mikono yako. Tuko pamoja? Ninaomba uelewe laana, kwa sababu hiyo ndio laana. Laana ya uharibifu mwanzo wake ndio huo. Na uharibifu ukikufuata, utakufuata utokako uingiako, kapu lako na chombo chako cha kukandia. Unafuatwa na huo uharibifu. Nyumbani kwako, shambani kwako, ofisini kwako, kazini mwako, utafuatwa na uharibifu. Tuko pamoja? Utafuatwa na uharibifu. Uliharibu watoto wa watu, watoto wako wataharibiwa na wao. Ulijiharibu haribu kwa zinaa, Bwana atakuharibu na wewe. Roho ya uharibifu mwanzo wake ni kazi mtu alizofanya mwenyewe. Ulifanya fanyaje? Uliharibu haribu mimba, basi wakati huu nao utaharibiwa heshima yako. Ni kitu gani ulichoharibu hata leo unafuatwa na roho ya uharibifu? Uliharibu kitu gani? Kinachomfuata mtu wala usiulize ulize. Kinachokufuata ni saizi yako. Haleluya. Kinachonifuata mimi saizi yangu. Haleluya. Roho ya uharibifu. Laiti ningekuwa mtoto nikapewa mafundisho haya, lakini nimepata mafundisho haya, nimeshaharibikiwa, nimeshachanganyikiwa, sababu nilishafanya uharibifu mkubwa, nilishaharibu kila kitu cha wazazi wangu. Leo maisha utafute nini upate, mwana uliyeharibu vitu vya wazazi wako, mwana mharibifu kama Mmanda hapo. Utafute nini upate, ndio kila kitu kwako kitakuwa kigumu. Kila kitu ulichopata mbali kinaitwa cha kwako kitakuwa kigumu. Ukipata mume itakuwa ngumu, ukipata mke itakuwa ngumu, ukipata uzazi itakuwa ngumu, ukipata mtoto itakuwa ngumu. Haleluya. Ukipata pesa ngumu, kwa sababu ya roho ya uharibifu. Je, kama nina roho ya uharibifu pamoja na kutenda hila, hila nyingi, hila nyingi, mambo mengi ya kona, mambo mengi ya uongo, kufunga watu macho, acha tu kule kwa wazazi, kufanyia wengine hila, kuharibu wengine, kuharibia sifa wengine, kuharibia heshima wengine, kuharibu vitu vya wengine. Acha kwanza hata vitu Vya Mungu, kwa sababu mpaka vitu vya Mungu watu waliharibu. Sababu kisha kuwa na roho ya uharibifu, hakuna kitu kwako kitakachokuwa bora. Kila kitu utaharibu. Roho ya uharibifu humtangulia mtu mbele yake, kumharibia maisha yake, kumharibia utukufu alionao. Roho ya uharibifu hutangulia mbele yako kukuharibia. Mwamsheni Gift amekula ugali mwingi, mwamsheni. Kwani mnampa ugali asubuhi? Wewe waache kula asubuhi. Nenda kana kule nje. Wewe unalala. Roho ya uharibifu. Wanalala kanisani si uharibifu. Hata ukae kanisani unaweza kulala. Usiku kucha ulikuwa wapi? Ndio unakuja kulala huko kanisani. Ishara za roho za uharibifu. Kwa pamoja ndugu zangu. Mtu uliyeharibu utafuatwa na uharibifu. Utaharibiwa baraka zako, utaharibiwa mema yako, utaharibiwa vitu vyako, utaharibiwa watoto wako, utaharibiwa kila utakachogusa kitaharibiwa. Laiti ungelielewa somo hili ukajihadhari kuharibu chochote cha mtu duniani hapa. Ungekuwa kama mtoto kama hao walioko hapa, alafu wakawa wasikivu na wakaielewa kweli, wakaishika, wakajaliwa, hawa watakuwa watu bora sana kesho, kwa sababu hawatakubali kuharibu heshima za wazazi wao. Lakini hata wengine mko hapa, lakini hata sasa mnafanya mipango ya kuharibu heshima za wazazi wenu. Mko na mipango ya siri. Ubinti lakini una mipango ya siri. Ukijana lakini una mipango ya siri. Hata kuzunguka madhabahu. Hutaki kuenenda sawa na madhabahu isemavyo. Unataka kufanya vyako unavyovijua wewe. Bwana atakuharibu. Na kwa habari ya madhabahu, kabla hujaiharibu Bwana atakupiga break. Tuko pamoja? Sababu haitawezekana. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa kweli. Hata acha mumwaibishe. Kwa hiyo mabinti na vijana wa madhabahu hii, muangalie, mchunge. Mchunge msije mkafurikiwa na hii madhabahu kama Uza. Sababu Uza alinyosha mkono katika sanduku la agano, Bwana akamfurikia. Sijaribu kuja kunyosha mkono hapo. Sitembee kwa hila hapa. Haleluya. Uliharibu nini hata leo unaharibikiwa wewe? Maisha yako yanaharibikiwa. Ujana unaharibikiwa. Hata una ujana lakini umeharibikiwa kabisa. Una ndoa lakini umeharibikiwa kabisa. Si utafute polepole hata uharibikiwe ulifanyaje? Kwa sababu si bure. Si bure. Msifanye Mungu kuwa muongo. Si bure, kuna vitu umefanya. Aliyeharibu heshima mzazi wake, heshima yake leo itaharibiwa. Usishangae, utaona unafuatwa na mambo ya kuharibu heshima yako. Kwa sababu na wewe uliharibu heshima ya mzazi wako. Hamu baba wa Kanaani aliharibu heshima ya babake kwa kumcheka udhaifu aliokuwa nao babake. Mungu naye akafunua aibu yake. Ndivyo inavyokuwa watu walioharibu heshima za wazazi wao. Je, wewe si mmoja wapo? Kwa kuwa mwana uliyeharibu heshima wazazi wako, Itakufuata vitu vya kukuaibisha mpaka kieleweke. Lakini ukiwa na bidii ya kutengeneza na kutubu, Bwana atakuhurumia. Amen. Ukiwa na bidii tu, si masuala ya ulegevu. Ulegevu kwa Mungu hakuna. Hakuna mtu mlegevu atakayekubaliwa mbele za Mungu. Bwana anajua, hakuna cha Bwana anajua. Uliharibu mwenyewe, Bwana hajui. Ulitenda ila mwenyewe, Bwana hajui. Wakati ulipokuwa ukitia mimba na kuzitoa kwa hila, Bwana alikuwa hajui hiyo. Wewe ndio ulikuwa unajua. Ulitenda hila mwenyewe, leo utatendwa kwa hila. Tuko pamoja? Waliotenda hila watatendwa hila. Walioharibu wataharibiwa. Maisha yataharibiwa, watoto wataharibiwa, kazi zao zitaharibiwa, nyumba zao zitaharibiwa, ndoa zao zitaharibiwa. Hakuna namna utakayoweza kuescape hata ukiwa na hasira nyingi. Kwa sababu wengine wana hasira. Mbona nilikuona umesimama na mtu yule pale? Hata kama asimame naye. Si utafute wewe uliharibu wangapi wewe? Unafikiri eti utaweza kuchunga mkeo au mumeo? Hakuna namna ya kuweza kuchunga mwenzako. Hakuna. Kama uliharibu, kama uliiba na utaibiwa. Nataka utaki. Uliharibu na utaharibiwa. Hakuna namna utakayoweza kuescape. Kuescape ni toba peke yake na maungamo. Haleluya. Mtu kama atatengeneza, hakuna namna atakavyo escape hukumu zinazomkabili. Na wengine ni wapole, wako kama kondoo, lakini waongo. Lakini muongo. Si utengeneze uharibifu, si ulifanya kwa hila. Hakuna hata mmoja alifanya dhambi hadharani. Kila mmoja alijificha. Wengine gesti, wengine walienda kutolea kwa Mohamed. Wewe tu siri yako na yule alienda kukutoa. Siri yako wewe unajua mwenyewe. Siri yako wewe na Mohamed. Jina lenyewe ni Mohamed. Utajua mwenyewe na Mohamed wako. Tuko pamoja? Hiyo ni siri yako na Mohamed, utajua mwenyewe. Sababu Bwana atakukamata na Mohamed wako. Lakini ukitembea unatembea hivi, wewe ni msichana imara. Lakini Mohamed anakujua. Anakujua. Ulifanya kwa hila. Watakutenda hila wewe. Tuko pamoja? Hiyo inatoka mbinguni hiyo. Haleluya. Ukishamaliza kutenda hila, nao watakutenda hila. Ukishamaliza kuharibu, nao watakuharibu wewe. Watu wengi wanapenda heshima sana. Wanapenda heshima. Hawataki kuharibiwa heshima zao. Lakini wakati ulipokuwa ukiharibu heshima za wengine, mbona na wewe hukujua? Ulipokuwa ukiharibu heshima ya babako, mbona hukuona huruma? Ulipokuwa ukiharibu heshima ya mumeo, mbona hukuona huruma? Leo watakuondolea na wewe heshima yako. Watakuharibia. Tuko pamoja? Mpaka utakapotubu. Na watu wanachukua vitu kawaida kawaida, ndio maana dhambi zao hazisamehewi. Huyu mama ni mfano mkubwa huyu. Akisema anaombea jambo ataliombea kweli mpaka apate. Huyu mama huyu si wa kawaida. Kwa maombi hata mimi simfikii. Tuko pamoja? Mimi ni mwombaji lakini sijamfikia huyu mama. Nakwambia kweli. Akikamata kitu kukiombea, lazima Mungu atampa. Haleluya. Kwani ana bidii katika kuomba. Sikusifu ili uanguke mama, na kusifu uende mbele. Sababu wengine wakisifiwa huenda moja kwa moja. Na kuomba sana, sije ukaenda moja kwa moja. Simame katika nafasi yako, uendelee kuwa na bidii ya kung'ang'ania kile ulichokiamini. Nyie mmefanya maharibifu mengi. Mmeshafanya maombi ya kina. Mmeshaweka zile za kwenda mbele za Mungu kwa toba. Mmeshatengeneza haya mambo kwa kilio. Haya mambo mliofanya. Hivyo vitu mlivyoharibu, mimba mlizoharibu, watoto wa watu. Hebu jaribu kupanga. Jaribu tu kusimama hivi. Sio kwa hapa, hapa ni patakatifu. Kasimame kule kwako. Usimame, halafu uanze kupanga msichana wa kwanza ule mharibu. Halafu uweke foleni hao wasichana uone kama sio darasa zima.
Jaribu kupanga, uweke mlolongo uone kama utapata kura. Kiwango cha uharibifu wako ni kiwango gani ndugu yangu? Umeharibu kiasi gani? Hata leo ukipiga hatua moja, uharibifu uko na wewe. Hatua ya pili, uharibifu uko na wewe. Ukiangalia kaskazini, uharibifu uko na wewe. Kusini uko na wewe. Ukijaribu kutafuta hata upate kaa amani, huipati kwa sababu uharibifu uko na wewe. Mimi naomba sana ndugu zangu, ni kitu gani ulichokifanya hata yanakufuata haya ya kufuatayo? Ulifanya nini? Ulifanya kitu gani? Haleluya. Haleluya. Wagalatia sura 6 mstari wa 7. Kama ulitenda hila, leo utatendwa hila tu. Kama uliharibu, leo lazima kuharibiwa kuko katika maisha yako. Usishangae hata kama utaona unatafuta chochote upate, usishangae, ni uharibifu mkubwa zaidi ulioko maishani mwako. Ndio unatafuta huwezi kupata. Upateje mharibifu wewe? Na wewe huna hata toba, huna hata maombi, wala hujui kuomba. Hata mtu akikwambia ombea mtu hata huwezi. Je, hizo dhambi zako nani atakaye kuombea? Wengine waliharibu hata watoto wadogo. Mtoto mdogo hata ukimwangalia umri wake huyo mtoto na wewe utajua wewe kweli umelaaniwa. Watoto wadogo wewe uliwafundisha zinaa, watoto wadogo uliharibu, nawe utaharibiwa. Hakuna namna utakaweza kuescape hukumu wewe. Kuharibu, kuharibu. Uliachiwa dada zako ukawaharibu. Kuna watu wenye upendo sana, wakiona mtoto ni wa kike, naomba nimbebe, kumbe ana kazi na yeye. Wewe unampa unafikiri ni upendo. Ah, waacheni. Kiona ni mtu unang'ang'ania mtoto wako, usilipe. Sababu mengine ni kuharibu hata na vidole, anaharibu huyo mtoto. Ndio mikono haiwezi kushika pesa, ishike pesa mikono hiyo uharibifu hii. Kwa ndugu hawaoi wanamalizia bafuni, ni uharibifu huo. Sasa mikono imelaaniwa hii mikono. Masturbation. Unajua tumefundishwa hii maneno ya kawaida. Ya kawaida eh? Ya kawaida ya babu yako. Soma ndugu, 6:7.
Msidanganyike, Mungu hadhihaki, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Msidanganyike, sivyo? Tuko pamoja? Kama wewe ni jambazi, na wewe hutakaa upate kitu duniani. Kama wewe ni mwizi, hutakaa upate kitu duniani. Uliiba, nawe utaibiwa tu. Naharibu heshima za watu na utaharibiwa tu. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote ulichopanda ndicho utakachovuna. Ulipanda kwa hila, utavuna kwa hila. Ulipanda uharibifu, utavuna huo huo. Mavuno yatakuwa mengi sana. Kwa kawaida mtu anaweza kupanda mbegu moja, lakini akavuna mbegu 1000 katika ile moja uliyopanda. Sawa eh? Kwa hiyo kile ulichokipanda utavuna mara nyingi sana. Utavuna mara nyingi sana. Ndio maisha yetu Sababu ya tuliopanda. Kuna tuliopanda kwa midomo yetu, kuna tuliopanda kwa nia zetu, kuna tuliopanda kwa matendo yetu. Kila unachofanyia watu ndicho utakachofanyiwa, na kila ulichofanyia watu ndicho watu watakufanyia kwa sasa. Sawa? Mavuno pia yanasubiri subiri, sio kwamba unaweza kuvuna leo leo. Unapandaga kwa muda mrefu alafu unakuja kuvuna. Kuna mazao ya muda mrefu na mengine ya muda mfupi. Kwa hapo kuna yaliyokuwa ya muda mrefu na mengine ya muda mfupi na mengine ya jana. Kwa sababu hutaki kutulia, unaendelea kupanda mabaya tu. Hutaki kutakasika, unaendelea kupanda mabaya. Kipanda mabaya, utavuna mabaya. Mungu hadhihakiwi, wala usidanganyike. Amen. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na mavuno ni sawasawa na mtu alivyopanda tu. Mbegu yoyote uliyopanda ndio utakayovuna. Aina ya mbegu. Sawa? Panda bangi, bangi kwa wingi yake. Amen. Yaani utavuna kwa wingi kile ulichopanda. Mavuno yatakuwa makubwa juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo kilichoko katika maisha, jiulize umefanyaje? Ni kwa nini hayo maisha yako hivi? Ni kwa nini maisha hayatulii, hayapati amani, hayapati faraja? Ulipanda nini? Ulipanda nini? Utafute utengeneze tena mbele za Mungu. Kwa kuwa alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Amen. Haleluya. Chochote ulichopanda utavuna hicho hicho. Kama ni huo uharibifu, utavuna huo huo uharibifu. Na uharibifu ndio namba moja katika mambo tuliyoyafanya. Amen. Kila mmoja anajua jinsi alivyoharibu. Wengine waliiba vitu vya wazazi wao, akasema si kosa. Biblia inasema mtu aliyeiba chochote cha mzazi wake halafu akasema si kosa, mwana huyu ni mwana wa uharibifu. Utaharibikiwa kweli kweli, wewe uliyeiba chochote cha baba yako na mama yako. Kwa hiyo usishangae, yanayokufuata ni yale yale uliyofanya. Wewe na wingi wa matengenezo. Tuko pamoja? Kwa sababu Biblia inasema kwa wingi wa mashauri huja wokovu, sawa? Kwa wingi wa mashauri. Kuna watu hawana mashauri kabisa, lakini waliharibu hata dada zao, kaka zao, ndugu zao, ng'ombe, mbuzi, waliharibu maisha yao kwa namna tofauti, waliharibu kila kitu. Walifanya kuharibu vitu vingi, halafu hawana wakati wa mashauri, hawana. Lakini Biblia yangu inasema kwa wingi wa mashauri mtu atapata wokovu. Amen. Kuna watu wakiona mtu anaingia mashauri wanafikiri anakwambia huyu kila siku ni dhambi. Hey, kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Lakini watu wana mamshaka yao hapa, lakini haumuoni hata anajigusa. Akimaliza hapa kupiga makofi na kuimba kidogo, sijui neno la Bwana tulilolisikia, ameenda. Yeye hajalisikia. Hana time ya kutafuta hata mhubiri kumwambia nilifanya hivi na hivi. Na mauharibifu kibao. Ulitoa mimba hata zinakungoja. Ulitoa mimba na zinakungoja. Usilie lile tatizo lililoko juu yako. Angalia yale uliyoyafanya. Dada moja katika kanisa fulani huko Kenya aliniambia mimi nilitoa mimba zaidi ya 40.
Ufanye mashauri. Mbona nafikiri eti mashauri ulioenda mwaka uliopita eti yalikuondolea dhambi? Wapi? Unahitaji wingi wa mashauri. Tuko pamoja? Kama ulivyo wingi wa dhambi zako, unahitaji wingi wa kufanya mashauri mbele za Mungu aliye hai kwa kazi ulizozifanya, kwa sababu uliharibu sana. Siangalie watu wanapata amani zao. Kuna wengine ambao hawajafanya uharibifu mkubwa. Kuna wengine hawajaharibu sana kama wewe. Sijifananishe na mtu yoyote. Angalia uharibifu wako, angalia jinsi ulivyopanda. Waliopanda mashamba makubwa zaidi ndio wanaovuna mengi zaidi. Waliopanda mashamba makubwa zaidi, sababu kuna wakulima lakini vijishamba tu na kuvuna na mikono. Mwenzako amepanda, hey, wanahitaji combine harvester ili ivune hayo mashamba mpaka wapate tena mashine za kuvunia, kwa sababu ni eka milioni 2. Nilifika huko Kenya nikashangaa sana, mtu ana eka 10,000 mtu mmoja, na zote anapanda. Sasa na wengine kwa dhambi wamefanya hivi. Amen, haleluya. Lakini kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Watu wamefanya mengi, lakini hawana hata siku ya mashauri, hawana hata nafasi ya kutafuta mhubiri, kusema mhubiri, nimekumbuka tena hili neno limekuja kwa uzito sana. Mimi niliharibu watoto wa watu sana, niliharibu wamama wa watu sana, ndoa za watu niliharibu sana, lakini yako humu yanajifuta mdomo tu. Utafikiri nao ni watoto wadogo kama hao, sababu hao hawana dhambi nyingi. Na mengine majiti wazima maliza, amen, amepiga na makofi, anaenda. Unaenda kwa sababu ya utakatifu gani ulionao? Hao watoto watu uliharibu, mabinti za watu umeharibu, watoto watu umeharibu, mpaka wajukuu. Unakuta mtu yuko na mjukuu wake. Uharibifu uliokithiri. Unakuta ni kijana yuko na limama kama mama yake mwenyewe. Uharibifu huu utaupeleka wapi kijana? Usishangae ukiona yanakupata mambo magumu ya wazee wazee, utafute haya mambo ya wazee yamekutokea wapi? Miguu haiendi, macho hayaoni, masikio yameziba kama mababu wenyewe. Halafu utafute polepole, mimi ni kijana hapa duniani, nilienda na nani? Utajikuta una hukumu ya mamako, ya bibi yako, ndio umeharibikiwa. Tuko pamoja? Siseme mimi nilikuwa na wewe, Roho Mtakatifu ndiye anasema. Anasema una hukumu mpaka ya nyanya yako. Kwa sababu ulikuwa ni kijana mdogo, lakini yule ulienda naye ni nyanya yako. Uharibifu. Usishangae, usishangae ukiona mambo yanakufuata. Utafute miguu inaisha kwa nini? Kwa nini miguu inaisha? Kwa nini viuno vinauma? Mgongo unauma na mimi ni mtoto. Nina nini? Una hukumu ya mamako. Kwa sababu Unaitwa Nsipitu. Hata bolti zina size jamani. Huwezi kuchukua bolti likubwa ukalifungua basi. Si hata bolti zina size za mtu. Tuko pamoja? Hata ukienda kununua kwa size gani? Wewe ni mtu gani una size duniani? Mna hukumu nyingi ndugu zangu. Amen. Haleluya. Mtu ujue mwenyewe ulipanda nini? Leo mbona kila mmoja anataka mema? Ulipanda mema. Kila mtu anataka amani. Ulipanda amani wewe? Kwa sababu kila ulichokipanda ndicho utavuna. Unataka uzima, ulipanda uzima. Mbona unataka mema na kati wewe mwenyewe hujapanda mema? Ili uyapate tena hata wewe mema ni mpaka upande tena. Tuko pamoja? Kama kweli umeokoka utapanda mema sasa. Haleluya. Kama umeokoka sasa utapanda mema, kutumikia Mungu, kutolea Mungu, kuomba, kupenda watu, kutia watu nguvu, kutia watu bidii, kwenda mbele. Unapanda. Lakini yale uliyopanda yatakufuata yote. Ndio ushtuke ngaa sasa uanze kupanda mema. Luka 6:38. Wavunao ni wale wapandao. Soma ndugu.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa viunoni mwenu, kwa kuwa kifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Kifuani. Haleluya. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hii Krismasi umekusudia kumpa nini mtu? Mimi nataka nipate kitenge cha Uganda. Mbona hujafikiria mtu mwingine kumpa kitenge cha Uganda? Si ufikirie ngaa mtu mwingine ili ngaa umpime suti. Acha mimi. Sijakwambia mimi. Fikiria mtu mwingine. Tuko pamoja? Umpime ngaa kitenge ili na wewe upimwe. Tuko pamoja? Hiyo kwa sababu ndivyo ilivyo. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika ndicho utarudishiwa. Hii Krismasi wewe umeamua kutenda matendo gani mema? Katika wokovu wako wewe umeamua kufanya nini ili tena urudishiwe? Kwa sababu biashara ya kurudishiwa ni mpaka tena uwe na bidii katika kufanya. Upande sana mema. Ndio anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika. Wewe umepanda nini? Wewe umewapa nini watu? Mbona wewe kila saa ni njaa tu? Wewe kweli vya kwako unashirikisha kweli wewe? Una kitu unampa mtu wewe au unataka kupokea tu? Kwa sababu kuna mabingwa wa kupokea. Mabingwa wanaitwa. Lakini ingekuwa heri ungekuwa bingwa wa kutoa. Haleluya. Bingwa wa kuwapa watu vitu. Yaani usikubali kabisa ule kitu chochote mwenyewe umalize bila kugawia wengine. Wapeni watu vitu. Mnataka chakula, wapeni vyakula. Mnataka mavazi, wapeni watu mavazi. Haleluya. Kusudia upime kwaya nguo za kwaya. Haleluya. Wape watu vitu. Utapungukiwa.
Mimi nitawagonga suti mwaka huu. Kusudia. Hayo ni makusudio tu. Haleluya. Mseme mimi watavaa suti zangu mwaka huu, Krismasi hii. Basi mnakwenda kutafuta kitambaa, mnawagonga suti ili na wewe ugonge suti hapa duniani zisipungue. Lakini wako hapa macho makali, lakini hawana matendo yoyote ya kuwapa watu vitu. Hebu jiulize ndugu, mwaka huu umewapa watu vitu gani? Mwaka huu mpaka leo tunaenda kufikia karibu mwisho wa mwaka 2013. Upige mahesabu tu, nimetoa hata shati langu, nimetoa hata tai, nimetoa hata kiatu. Upige tu kama hesabu. Unataka viatu. Utavaa maganda mnazi mpaka kitaeleweka. Kwa sababu upeani mtu. Unataka wewe tu upate vizuri. Ulishatoa hata kimoja. Utavaa makanyaboi mpaka kieleweke. Watu wasiopeana kitu. Kuna watu wenye asili ya uchoyo. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wanyimeni watu vitu nanyi mtanyimwa. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Haleluya. Ukipeana na utapewa, ukinyima na utanyimwa. Mkono wako angalia, je, ni birika au ni mrefu hivi? Kuna mikono ya birika haitoi kitu. Na Grace ananiangalia sana, sema hivi, mimi na mimi na mkono wa birika. Angalia dada, sio ukaangamia. Usiwe na mkono wa birika. Haleluya. Wape watu vitu, shirikisha watu nguo zako, vitu vyako, viatu vyako. Jueni kupeana vitu. Hii kanisa liwe kanisa la kupeana vitu, ili mjaze utajiri tele. Muwe na manguo ambayo hayaishi, muwe na mapesa ambayo hayaishi, muwe na vitu visivyoisha. Wapeni watu vitu. Hakumu maskini maskini, umeshatoa hata kitu kimoja. Mwaka huu jifunze kutoa kitu kwa ndugu yako mwingine, ili umaskini kuondoke na uhitaji uondoke kwako, kwa sababu kuna watu wana uhitaji wa mashetani, na si neno lingine, ni uchoyo walionao na ugumu walionao. Huna kitu unachoshirikisha mtu, umekuwa mchoyo mpaka kwa Mungu. Hata kushirikisha injili hutaki. Mimi ndo nimeokoka, mimi wa Bwana. Na huyo mwingine sio mshirikishe injili. Mama hivyo, leta washirika, washirikishe. Amen, haleluya. Wapeni watu vitu. Roho ya uharibifu inatokana na watu wachoyo. Ukiwa ni mchoyo, hata kile unachofikiri unacho utanyang'anywa. Asiye na kitu, hata kile anayefikiri anacho ananyang'anywa na mashetani. Uko pamoja? Uko pamoja? Roho ya uharibifu katika maisha yako uliharibu kiasi gani? Katika maisha yako ulifanya mabaya kiasi gani? Hata uharibifu unakufuata. Hamna hata kitu cha kimungu utakachokifanya uweze kukikamilisha. Hamna hata kazi ya Mungu itakayoweza kufanikishwa mikononi mwako, kwa sababu mikono imejaa uharibifu na matengenezo hutaki. Mnang'ang'ana lakini matengenezo hutaki. Naomba sana ndugu zangu, dada zangu, kila mmoja ajitahidi kufanya mashauri sana kwa ajili ya roho ya uharibifu, ili mponye na watoto wenu, kwa sababu ikiwa huna bidii utakuja kufanya uharibifu.
Uliharibu sana watoto wa watu. Roho ya uharibifu iliyoko katika maisha yako ni kiasi gani? Mimi nakwambia kwangu mimi nilijua kwa kiasi kikubwa. Nikasikitika sana kwa sababu nimefuatwa na uharibifu mwingi kutokana na wingi wa uharibifu wangu. Si kwamba nimemaliza kunyenyekea mbele za Mungu, kwa sababu sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kufika. Kama Mtume Paulo anavyosema, sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kushika, bali natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia mbele, na kaza mwendo, kufanya matengenezo na kaza mwendo, kuendelea kulilia Mungu na kaza mwendo, ili nipate kufika, kwa sababu sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kufika. Wala sikuhubiri hapa kwa sababu ya ukamilifu nilio nao, lakini nakaza mwendo ili nipate kuwa mkamilifu. Haleluya! Nakaza mwendo ili nipate kuifikia mede ya thawabu ya wito mkuu katika Kristo Yesu. Nakaza mwendo. Je, uharibifu ulioko maishani mwako ni kiwango gani? Nimekwambia mimi ule wa kwangu niliujua. Hata sasa nakaza mwendo ili nisiwe mharibifu tena kwa neno lolote. Nakaza mwendo. Najaribu kufanya kila niwezalo ili nisirudie tena uharibifu wangu kwanza. Lakini namshukuru Mungu, kila nilichokiharibu Mungu amenijalia kukitengeneza. Nilichokijua nimekifanyia mashauri. Kila uharibifu niliouendea nimeufanyia mashauri, kwa sababu hakuna aliye hai asiye na uharibifu. Tuko pamoja? Hakuna. Kila mmoja anajua uharibifu wake yeye peke yake. Wa kwako ni kiasi gani? Unapokwenda mbele za Mungu, wewe mwenyewe utajua kujieleza. Lakini mambo haya hayaishii kwenye magoti peke yake. Tengeneza kwanza, kwa sababu neno la kwanza liletalo msamaha wa dhambi ni matengenezo, yaani mashauri. Uhakikishe ule uharibifu wako umeunena sawa sawa mbele za Mungu aliye hai. Uhakikishe kwamba umeunena sawa sawa ule uharibifu uliokuwa nao katika maisha yako, uliokuwa nao katika ujana wako, uliokuwa nao katika maisha yako ulioanza kule kwa wazazi, ule uharibifu. Kwa kuwa Mungu hataweza kumhesabia haki mtu yoyote asiye na haki, na haki ya mtu itatokana na matengenezo yake. Mungu akusaidie uwe mtengenezaji kama Daudi. Daudi alikuwa mtengenezaji, hata leo Yesu anajisifu kuwa mwana wa Daudi kwa sababu alikuwa mzee wa matengenezo. Alikuwa ni mzee, lakini alijua matengenezo. Japo alipita katika mapigano yote na mashaka yote kwa sababu ya roho ya uharibifu. Habari za Daudi unazijua. Alikuwa ni mzee wa uharibifu, lakini alijua matengenezo, alijua kumlilia Mungu. Hata akatuachia Zaburi ya 51 inasema, Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Ni mtu ajuaye kunyenyekea ndiye awezaye kuzungumza maneno haya, ajuaye kunena mbele za Mungu juu ya uharibifu wake. Akasema, kwa maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Wewe hiyo ya kwako haiko mbele yako daima. Daudi anasema dhambi yangu i mbele yangu daima. Dhambi yangu i mbele yangu daima. Daudi anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo na kuwa safi unapotoa hukumu. Daudi alitambua maovu yake. Katika Zaburi ya 32 anasema, heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake.
Heri ambaye Bwana hamhesabii upotofu, ambaye moyoni mwake hamna hila. Anasema niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa na jasho langu likakauka, nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Lakini nilisema nitakiri maasi yangu kwa Bwana. Akakiri, akaungama dhambi zake. Bwana akamsamehe, akamuondolea maovu yake yote. Je, wewe umekiri maasi yako? Je, wewe umekiri uharibifu wako? Je, umeona yaliyo maishani mwako? Wakati tunapokwenda mbele za Bwana, ni juu yako wewe kujiuliza juu ya uharibifu wa maisha yako. Wengi wanajua na wengi wanatembea na harabii hata saa hii. Wanajua kabisa harabii zao zimesimama hukumuni, kwa sababu wanajua waliharibu kiwango kikubwa. Heshima za watoto wa watu waliharibu, heshima za wazazi wao waliharibu, heshima za ndoa waliharibu. Sababu kila kitu kina heshima yake mbele za Mungu. Hata ndoa ina heshima, lakini wao waliharibu heshima za ndoa. Harabii zao zimesimama zikiwashtaki. Ukijua una harabii katika mikono yako na katika moyo wako, unatakiwa kunyenyekea mwenyewe mbele za Mungu aliye hai, kumwambia Mungu, ni haki yangu kufuata na uharibifu nilionao. Ni haki yangu Mungu kuona haya ninayoyaona. Ni haki yangu kusikia ninayoyasikia. Ni haki yangu kupingwa ninavyopingwa. Ni haki yangu Mungu, kwa sababu ya uharibifu niliofanya. Laiti kungekuwa na mtu ajuaye kuomba mahali hapa. Laiti kungekuwa na watu wajuao kuomba. Watu ni wataalamu wa kuharibu, lakini sio wataalamu wa kuomba. Kifika mahali pa kuomba ni wapumbavu tupu. Kifika mahali pa kulilia Mungu ni wapumbavu tupu. Ndio maana mateso hayatawaisha, magonjwa hayatawatoka. Lakini wajuao kunyenyekea, wakajua uharibifu waliofanya, Mungu atawakumbuka mara moja na kuondoa uharibifu wao katika maisha yao. Tunapopiga magoti, mwenyewe tafakari sana wimbo huu ambao Mungu amekupa. Tunapopiga magoti mbele za Bwana, tunapopiga magoti usipige tu, piga mbele za Bwana ukijua yale yaliyoko maishani mwako, ukijua yale yaliyo katika njia zako, ukijua yale yanayofuata maisha yako. Kila unachogusa kinaharibikiwa. Umeolewa ukiwa na amani, ulipofika kwenye ndoa vita vimeanza, ambavyo hata mwenyewe hujui vinatokea wapi. Uharibifu uko katika mikono yako, uharibifu uko katika maisha yako. Mwambie Mungu jinsi ulivyo, kwa sababu kuna uharibifu uko maishani mwako. Na kama hutajua kumlilia Mungu, sasa hiyo ni juu yako. Nimesema tena, ni wataalamu wa kufanya dhambi, ni wataalamu wa kuharibu, lakini si wataalamu wa kuomba. Mungu angekuumbia utaalamu wa kuomba, Mungu angekuumbia utaalamu wa kusema mbele zake, ili kwamba ufunguliwe kutoka vifungo ulivyo navyo, kwa sababu una vifungo hata sasa, una magumu hata sasa, una mazito hata sasa, una mapigano hata sasa, una mambo magumu yanasimama mbele yako, hata unasikia sijui maisha kama yataenda, unajua vile vilivyo. Haya yote ni kwa sababu ya roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu haihurumii mtu. Mtu aliyeharibu lazima ataharibiwa. Utaharibiwa hata kama unastahili. Hata kama unastahili kupata baraka, utajikuta unaharibiwa baraka zako. Hakuna wa kukuhurumia zaidi ya wewe mwenyewe. Usimame mbele za Mungu kama Daudi na kumwambia, nimejua mimi makosa yangu, nimejua mimi njia zangu, ujana wangu umekuwa wa kipuuzi tu, nimekuwa mpumbavu katika ujana wangu, nimeharibu kazi zako Bwana, nimeharibu njia zako Bwana. Twende mbele za Mungu ndugu zangu, piga magoti. Na wengine hawana nafasi ya kupiga magoti mbele za Mungu, ole wako, kwa sababu yatakuwa ni magumu. Hawana wakati wa kunyenyekea mbele za Mungu, ni wapumbavu katika kufanya haya mambo ya kwenda mbele za Mungu, ni wajinga. Na kwa sababu ni wajinga, wanahesabiwa hukumu na hatia zao. Hawana nafasi, hawana nafasi ya mashauri, hawana nafasi ya kunyenyekea. Mungu akujalie siku ya leo na mchana huu.
Maono niliyoyaona zamani, nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi, wakimwendea wapewe haki. Tena nalisikia sauti za vilio, wakimiminia machozi miguuni. Nalisikia majina ya watu yaki.